Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Sasa leo ninakuletea habari nyingine ya kimichezo katika channel yako pendwa ya Mkubwa Media. Hapa ninakuletea ratiba ya mechi 10 zijazo ambazo Young Africans wataenda kucheza baada ya marekebisho ya ratiba kuwa yamekamilika. Sasa hapa ni mechi 10 zijazo Yanga kwenye NBC PL Premier League ambapo atakutana na Kagera Sugar. Atakutana na Kagera Sugar katika uwanja wa KMC Complex ambapo watachuana vizuri sana na Yanga. Lakini baada ya hapo naona atakutana na Ken Gold. Hawa ni watu kutokea kule Chunya. Ambapo watapepetwana vizuri kabisa na Yanga katika uwanja wa KMC. Sasa baada ya Yanga kupambana na KMC wataenda pale katika uwanja wa Meja General Isamuhyo, watakutana na JKT Tanzania katika uwanja wa Meja General Isamuhyo. Baada ya hapo Yanga wataenda kucheza na KMC katika uwanja wa KMC Complex. Baada ya kukutana na KMC wataenda kukutana pia katika uwanja huo huo na timu ya Singida Big Star. Watacheza na Yanga. Baada ya kucheza na Singida Big Star watakutana na Mashujaa, timu kutoka kule Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Maana yake Yanga ataenda kukutana na Mashujaa kule Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Baada ya kutoka kule Kigoma ataenda kucheza na Pamba Jiji FC kule Mwanza. Maana yake hizi ni mechi za mkoani. Unaona? Aha, baada ya hapo tunaona baada ya kuchuana vizuri na Pamba, basi watatoka kule Mwanza na kuelekea pale Benjamin Mkapa kupepetuana na Simba. Itakuwa ni dabi ya Kariakoo. Baada ya hapo wataenda Ali Hassan Mwinyi Stadium kukutana Tabora, maanake watasafiri tena kwenda mkoani. Lakini pia baada ya hapo wataenda kucheza na Coastal Union katika uwanja wa KMC. Maanake hapa sasa Coast wanamfuata Yanga nyumbani. Kwa hiyo ndo kwa pamoja ama nyingine, hizi ni mechi 10 baada ya marekebisho ya ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League kuwa imepangwa vizuri. Una maoni gani kuhusiana na hizi mechi ya 10 za Yanga? Je, unaona kuna chochote kitu unaweza kutia katika maoni yako katika kwenye upande wa comment section? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.